Wimbo wa RAY VANNY ambao unaitwa NAOGOPA una trend nambari 1 hapa Tanzania, na unafahamu mapokezi ya wimbo huu yamekuwa ni ya tofauti sana, kwa sababu Ray kaimba kipindi ambacho tayari ameshagombana na mpenzi wake Faima, na wengi wamefananisha hiki ambacho amekiimba na hali yake kimahusiano. Sasa wimbo huu by the way ulipata kashfa kutokana na story ambazo zilizuka, wengi wakisema kwamba RAY VANNY ameuiba wimbo huu kutoka kwa msanii ambaye ni mchanga. Lakini mwisho wa siku huyu msanii amehojiwa akasema kwamba wimbo huu ni wa Ray, yeye ndo aliyeukopi kutoka kwa RAY VANNY. Umeona eh? Sasa Ray leo ameposti kwenye Instagram yake na hapa ameweka clip ya wimbo huu, alafu akaandika number one song hashtag Tanzania and Kenya, akaweka bendera ya Tanzania pamoja na bendera ya Kenya. Eti wangapi wanaupenda wimbo huu? Hashtag NAOGOPA. Sasa DIAMOND akaja akaweka comment hapa, ameandika kwamba nyimbo ya dogo hiyo usione kama umetukalisha wakati umeiba, akaweka emoji za kucheka. Ray naye akaja akamjibu, kwanza akacheka, alafu akamtag DIAMOND and then akaandika si kama BABA LAO tu, akacheka, sema kuna vitu vinaboa. Umeona eh? DIAMOND naye akaja akamjibu hapa akacheka, alafu akasema sana. Umeona eh? So ukiangalia hii conversation yao ama hizi comments ambazo wamekuwa wakiandika na kujibizana na nini, unaweza ukaelewa RAY VANNY ametoa wimbo huu wa NAOGOPA, zikazuka hizo story ya kwamba ameuiba, lakini mwisho wa siku huyu underground ama msanii mchanga akaja kusema kwamba hapana, yeye hajaibiwa, ila yeye ndo aliyeukopi kwa RAY VANNY. Lakini hata DIAMOND kipindi ambapo anatoa BABA LAO, zikaja hizo story kwamba amekopi kwa Naira Marley, msanii kutoka nchini Nigeria. Lakini S2kizzy ambaye ndo producer wa BABA LAO alikuja kukiri akasema kwamba ni kweli wimbo huu wamechukua idea na vionjo vingi sana kutoka kwenye ule wimbo wa Naira Marley, na akasema kwamba waliwasiliana naye, that's why wakaweza kuutumia hivyo. Lakini mwisho wa siku BABA LAO na NAOGOPA ni nyimbo mbili ambazo zimefanya vizuri sana, au sio? So ndio maana umeona wanataniana hapo, kila mtu akimwambia mwenzake mbona wewe uliiba, na Ray naye anamwambia hata wewe uliiba BABA LAO, unaona. Lakini mwisho wa siku kama nilivyosema ni nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana. Lakini kama umeielewa comment ya RAY VANNY mwishoni hapo, anasema kwamba lakini inaboa, unaona eh? Yani hizi story kama huaga zinawakata sana hivi, umeona. Hata DIAMOND naye unaona kabisa ka support hapo kasema sana, unaweza ukaelewa. So mwisho wa siku ni kwamba maisha ya muziki inabidi yaendelee na mambo mengine vile vile ya kibiashara yasonge mbele, au sio? Wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.